Mwanangu, kwa mfano sasa. Ah, huyu mwana ni mshikaji wako?
Huyu jamaa wangu.
Yaani jamaa wako sana yani.
Yaani ile kilo safi.
Sasa mimi nataka nikuulize swali. Sasa kwa mfano sasa ikatokea sasa huyu si mwanao, alafu una demu wako. Sasa mwana una yani unasikia sikia tu bwana, ah, mwanangu, oh, mshikaji wako mwanangu za chini chini unajua.
Zile za chini chini.
Eh bwana, ah, mwanao mshikaji wako mwanangu. Da. Ndio hivyo bwana. Wewe unakuwa ufaje uamini. Sasa usiku mwanangu unakuja unaamini mwanangu unakuta mshikaji wako anam appreciate demu wako. Wewe utachukuliaje?
Ah,
Utamfanyaje ni cha kwanza yani?
Kwanza mimi hapo yani kwa haraka haraka. Kama yeye mwenyewe yani kama yeye mwenyewe tu ameamua kumkubali mchizi. Mpaka amefikia hiyo hatua.
Ndio.
Mchizi kamnyemelea muda mrefu.
Sasa wewe utafanyaje?
Eh?
Wewe utafanyaje?
Sasa yani hapo kwa haraka haraka maamuzi mimi nitaacha waendelee na mambo yao.
If it is the era of the slave trade, I would have sold you to a slave trader.
Lakini We.
Nitalivua pendo. Mimi nitalivua pendo.
Eh, bwana.
Sababu jamaa akamtekenya muda mrefu ujue mpaka amefikia hiyo situation hadi ananania anaonyesha wazi.
Afu ushamhudumia kitambo yani.
Shamhudumia sana lakini sasa nitafanyaje? Kwa sababu hata nikienda kubaki naye bado anakuwa ananipiga upande wa pili.
Kwa moyo wako utakuwa laini?
Eh, kilo safi mimi nitamkunjulia mwamba.
Mwachia mwana aendelee ku appreciate au vipi? Ah,
Ila nitamlaumu mwamba kwamba kanizunguka mbuyu.
Lakini unajua mshikaji atakuwa amefanya. Mimi sioni kama amefanya jambo la tatizo.
Ah, kwa sababu shida ya changamoto wanawake bwana, waambia wanawake hawaaminiki.
Eh.
Wewe wanawake hawaaminiki na muda wote wanabadilika. Kwanza kama yuko na wewe lakini kuna muda ukamtambulisha kwa mtu na bado akamkubali yule kuliko. Si unajua sisi tunaanzia kwenye 100 tunashuka chini. Wenzetu wanaanzia chini wanapandisha.
Sasa mimi naona kama sio mbaya mshikaji kumheshimu shemeji yake.
Ah, unajua wanaume tuna tamaa.
Ni vibaya? Ndio.
Eh, yani pamoja na kwamba naweza labda mimi yule pale ni wa kwangu nini, lakini jamaa anaweza akaja pale nikamtambulisha huyu shemeji yake na bado ya sema mwanangu chuma kali.
Yeye kasema bwana akikuta mshikaji wake anamappreciate shemeji yake bwana, da kwa kweli yani. Eh, kasema atamwachia tu kwa sababu hana jinsi, anajua labda ashaanzia kitambo nini, ashaanza kumzingua zingua ni kitambo. Kwa hiyo labda amemkubali mwenyewe, unajua kwa maoni yake bwana. Amesema akikutana na bwana mshikaji anamappreciate shemeji yake, yeye atamwachia. Kilo safi.
Yaani kilo safi tusipeane nini wanasema zile pressure za moyo. Na mimi nitatafuta nijitulize sehemu pengine.
Eh bana, poa sana mwanangu, nakubali.
Eh, Mimi nashukuru sana isee.
Eh, fresh.